Mwana ukuu wa Mwafrika, haujambo? Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Vladimir Putin ni mtu yuko piwa sana sana, ni mtu mwema, ni mtu safi sana. Vladimir Putin huyu nayekuambia, Vladimir Putin ni mtu yuko piwa, lakini pia ni mtu yuko safi, ni mtu hana makando kando. Vladimir Putin sio kama Benjamin Netanyahu, kwa sababu Israeli ni taifa lake. Huyu Netanyahu pamoja na taifa lake ni watu wanaopigana vita haramu, lakini Vladimir Putin anapigana vita takatifu. Nikiongelea vita takatifu, naongelea vita takatifu kwa maana gani? Kwa maana kuwa vita vinatakiwa vipiganwe kati ya askari na askari kwenye uwanja wa kivita. Lakini ili taifa la Israeli lenyewe katika kupigana kwake vita halipigani hivyo vita ambavyo tunaita ni vita vitakatifu, kupigana na askari. Wao wanapiga kila mtu kwenda kulipua hospitali huko Gaza, hospitali ambayo yani mimi nimesikitika, ndugu zangu, nimesikitika sio kidogo, kwa sababu ni vile tu hawaruhusu hapa YouTube kuweka hizo clip hapa kwenye YouTube, lakini ukiangalia hizo klipu namna zilivyo ambavyo watoto wadogo wameuawa, kuna mahali watoto wamepangwa hivi hivi hivi, yani wameua, yani sijui nikwambieje. Vita haramu, vita ambayo sio vita, ila haya ni mauaji, vita ambavyo wamedai wanaenda kuwatafuta manyang'au, lakini matokeo yake wanaenda mpaka wanaua vitoto vidogo visivyokuwa na hatia, vitoto vidogo kabisa, kwenda kulipua hospitali, wanaenda kupiga mabomu hospitali. Alafu hawa ndio watu tunaowaita taifa la Mungu. Inasikitisha kwa sababu Mungu hapendi mtu anayeenda kuua mtu mwingine. Hilo ndilo tatizo kubwa hilo. Kwa hiyo sijui nikuambieje. Ndio maana nikasema Vladimir Putin siye mtu haramu, au Vladimir Putin ni mtu yuko piwa, kwa sababu ukumbuke wakati anaenda hapo Donbas, wakati anaingia kwenye vita yeye, wakati anaenda kufanya operation maalum hapo nchini Ukraine, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho watu tunatakiwa tuweze kukielewa ni kuwa ni watu waliokuwa wanaishi Donbas, wao hawa wana asili ya Urusi na wanaongea Kirusi. Hawa watu wakawa wanauawa, hawa watu hawa wakawa wanauawa na ile serikali ya huyu Myahudi wa michongo huyu, ambaye sasa hawa walimuomba umeona, hawa walimuomba watu wa Donetsk huko, watu wa Luhansk, yale majimbo manne walimuomba Vladimir Putin kuwa tunaomba utusaidie ili tuweze kuwa huru na tuweze kuchagua upande mmoja. Na ndio maana unaona baada ya vita kuanza miezi 5 kwenda 6, unaona walipiga kura watu wa Donetsk kuwa je, wabaki upande huu wa huyu Myahudi wenu au kumbe sio wa kwenu huyu Myahudi wa wale Myahudi wa michongo huyu, wabaki upande ule au waende upande wa Urusi. Walipiga kura, na hiyo watu wa magharibi wakasema kuwa hiyo kura ilikuwa ni kura haramu. Kwa hiyo alienda kuwasaidia. Lakini wakati Vladimir Putin anaingia hapo Donbas hapo, kwanza alimuagiza yule mwanamama Maria Belova, maana yeye ndo anashughulika na haki za watoto kule nchini Urusi. Alimuagiza aende achukue watoto wote, awaondoe watoto wote pale. Wakaondolewa watoto wote huko nini, huko Donbas. Wakaondolewa watoto na mpaka hivi tunavyoongea hivi watoto wale wako Urusi. Ndio kosa ambalo pia hii mahakama ya kinyang'au ya ICC wakasema wanamshtaki Vladimir Putin kwa sababu amechukua watoto kule. Kumbuka kulikuwa na vita, Ambavyo vita hivi viko ndani ya Donbas, na Vladimir Putin kamwagiza huyu mwanamama awachukue hawa watoto awapeleke Urusi kwa usalama wa watoto. Alafu haikuishia hapo, akasema hata wamama ambao wangetamani kwenda na hawa watoto waende na wao Urusi. Hakuishia hapo, gari ikapita mtaani, jamani raia ondokeni hapa, vita vinakuja kupiganwa hapa, kuna vita vitakuja kutokea. Gari ikapita, tunawapa siku 3, ondokeni. Na wale raia kweli wakaondoka, wakahama maeneo yale. Lakini kwa raia ambao hawakuhama, wakati hawa Wagner wameingia hapo nini hapo Donbas, hao wacheza muziki walipoingia wakafika, jamani nyinyi kwa nini mbona tuliwaambia muhame, mbona muhame? Ah bwana, sisi tuko tunamuunga mkono bwana mtakatifu huyu wa dunia, huyu baba Putin, sisi tunamuunga mkono huyu. Kumbe basi wanachukua mahindi, wanachukua nini, wanawapa wale askari, na wale askari basi wanaendelea mbele. Na hivyo ni vita takatifu, sio vita ya kinyang'au ambayo huyu ndugu yenu huyu Israeli, huyu Benjamin Netanyahu huyu anaenda kupiga mpaka watoto. Ziko wapi sheria za nini za kimataifa? Alafu hawa wanafiki hawa Umoja wa Mataifa wamekaa tu, hakuna kitu, hawakemei chochote. Juzi hapa huyu Netanyahu alitangaza kuwa linaenda kunyesha mvua ya makombora kwenye ukanda wa Gaza. Hawa ndugu zenu hawa Umoja wa Mataifa wanasema tu tunalaani. Mnalaani nini? Badala ya kumkataza kuwa usiende kufanya hicho kitendo kwa sababu ni haramu, ni uharamia huo. Na maana nasema Vladimir Putin ni mtu yuko piwa, ni mtu yuko safi, hapigani vita vya kishetani. No, yule anapigana vita takatifu ambayo ni vita mapambano kati ya askari na askari wenye mafunzo. Sio unaenda unatupia mibomu yako huko kwenye hospitali. Watu wamekaa hospitali, tupia mibomu tuko, watoto wadogo wanakufa. Alafu tuna yani mimi sielewi, yani sielewi ndugu zangu. Na wale wanasema ninasimama pamoja na hawa Israeli, nyinyi endeleeni kusimama nao, endeleeni kuua, simameni nao. Lakini ni uhaini huu, ni uhaini, tuseme tule ukweli, ni uhaini. Lakini Putin ni mtu mtakatifu, hapigani vita ya kishetani namna hiyo, kwenda kuua raia wasiokuwa na hatia. Na hata hapo Ukraine hapo ni kwa sababu Zelensky ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Putin asingeua raia hata huyu mmoja. Lakini huyu Zelensky ndo anachukua raia, anawavalisha magwanda waende kwenye uwanja wa vita. Kwa wale askari wa Urusi wanajua hawa tunapigana nao ni nani? Ni askari wenzetu. Kumbe ni raia. Huyu Myahudi wa michongo huyu amepeleka raia kwenye front line, waende wakapigane kule na mtata Putin. Lakini hivi vita hivi vilivyoko Mashariki ya Kati sio vita vile. No, ule ni unyang'au ule. Mimi niwaambieni ukweli, ule ni unyang'au. Sio kama hivi vita ambavyo tunaviona upande huu wa Urusi na Ukraine. Yani mimi nakwambieni, Putin anashtakiwa kwa makosa ya kuchukua watoto nchini Ukraine na kuwapeleka Urusi. Wakati aliwachukua hawa watoto akijua kabisa huyu Myahudi wa michongo huyu Zelensky akili yake mbaya, ni mvuta madawa ya kulevya yule bwana, ni mvuta unga yule. Kwa akajua kabisa huyu sasa, tukisema hapa tuanze kupigana hata jali maisha ya watoto. Kwa ndo maana akachukua, alafu eti manyang'au wanaenda wanamshtaki kuwa aliwachukua watoto. Lakini hii ya Netanyahu anayoua watoto kule Palestina bana, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Tangu vita vimeanza nchini Ukraine, hivi vita tangu vimeanza, sasa hivi tupo kwenye mwaka wa pili, maana tumemaliza mwaka mmoja na miezi 8, kwa sababu tarehe 24 mwezi wa pili 2022 ndipo ambapo mtakatifu huyu baba mtakatifu wa vita kama Ramadhani Kadyrov, kiongozi mkuu wa Chechnya amuitavyo, ndio alianza operation maalum pale nchini Ukraine. Lakini hii operation sasa hivi mpaka hivi ninavyoongea ina mwaka mmoja na miezi 8, ni watoto 500 tu wamekufa, na wenyewe wamekufa ni bahati mbaya. Watoto 500 tu. Lakini nakuambia ndani ya siku 10 ambazo kumeanzishwa huu mgogoro huu hapo Mashariki ya Kati kati ya Wapalestina na Israeli, watoto 1000 wamekata moto ndani ya siku 10 tu.
Mimi nimekuambia kule Ukraine tuna mwaka mmoja na miezi 8 wamekufa watoto 500, tena kwa bahati mbaya, kwa sababu watoto wengi walichukuliwa wakapelekwa Urusi mahali salama waende wakahifadhiwe. Lakini hapa huyu Netanyahu wenu huyu Myahudi wenu huyu ambaye nyinyi mnadai huyu ni mtu, ili ni taifa la Mungu hili, kwa sababu yote wanayoyafanya yako nje na yale Mungu anayoyaongea. Biblia inasema usiue, wanaua. Huyu Netanyahu wenu ndani ya siku 10 watoto 1000. Niambie, watoto wana makosa gani? Watoto kwenye hivi vita wana makosa gani? Wamekosea nini? Ndio maana anasema Vladimir Putin ni mtu piwa ambaye yeye anapigana vita takatifu, lakini hawa wengine wanapigana, hizi ni vita za kishetani. Wewe ukaniambia mimi kuua watu ni nini? Na sio Israeli tu, hata hawa na wao walioenda kuivamia Israeli pia na wao pia vile vile manyang'au tu. Mtanisamee kwa leo, kwa sababu mimi naumia kuona raia wasiokuwa na hatia, watoto, jamani, watoto. Basi huwa basi hata hao raia tutasema okay, basi raia labda walikuwa wanaunga mkono juhudi. Watoto wasiojua chochote, watoto mnaenda mnaua watoto 1000 ndani ya siku 10. Netanyahu kaua wote. Hey, hey. Sasa Ulaya hawa wamepeleka msaada wa dola bilioni 50 kwa Zelensky, Myahudi huyu wa michongo. Ulaya, Umoja wa Ulaya wamepeleka bilioni USD bilioni 50 kumsaidia Zelensky. Hawamsaidii Zelensky, naomba unisikilize hapa. Hii vita hii Vladimir Putin, kwanza hii vita inayoendelea kati ya Israeli na Palestina hawezi kuingilia. Vladimir Putin hapiganagi vita vya ujinga ujinga hivyo. Hakuna kitu haweza kuingilia. Lakini huku upande wa Ukraine sio kuwa mambo yamepoa, bado mambo yanaendelea. Na upande wa Ukraine huku hawa Ulaya, bara la Ulaya au Umoja wa Ulaya wamempa Zelensky msaada wa dola bilioni 50. Na hizi dola bilioni 50 hawajampa ili amshinde Vladimir Putin, kwa sababu wanajua Zelensky hata aloge mchana na usiku hawezi hata kukaribia hata robo kumshinda Vladimir Putin. Lakini wamempa kumchelewesha Vladimir Putin kwa sababu wanajua Putin akimalizana na Ukraine anaanza kuingia bara la Ulaya. Kwa sababu ataanza okay, nyinyi ndio mlikuwa mnampa misaada yeye. Haya, ndio maana unakumbuka kauli ya huyu naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la ulinzi la Urusi, huyu anaitwa Dmitry Medvedev. Dmitry Medvedev. Mnakumbuka alisema kuna nchi hazitaki kujifunza, nchi kama Uingereza, nchi kama Ujerumani, nchi kama Canada hazitaki kujifunza, labda mpaka tuje tupige mabomu huko kwenye nchi zao ndio watajifunza kuacha kumpa misaada huyu bwana. Kwa hiyo Zelensky pale wanampa misaada ili acheleweshe. Marekani mwenyewe anavyomsupport, tunaambiwa amepeleka mamitambo ya ulinzi, mitambo hatari zaidi ambayo ina uwezo wa kwenda kilomita 300. Lakini amepeleka pale sio kwa sababu anajua Zelensky atamshinda Putin. No, anajua anapeleka pale kuchelewesha. Ndicho kinachoendelea pale. Kwa anapeleka pale hii nini? Kwa ajili ya kumchelewesha Vladimir Putin au kuichelewesha Urusi. Lakini hawajui kumbe hao wakati wao wanajipanga miaka 14, yeye Putin alishajipanga miaka zaidi ya 18. Alikuwa anajua kila kitu. Ana intelijensia ya hali ya juu sana yule mzee. Ndio ndugu zenu hawa ambao sasa wameingia kwanza kuua watoto hawa Waisraeli. Kwa hiyo hii ni tofauti kabisa na Vladimir Putin, kwa sababu Vladimir Putin ni mtu piwa, ni mtu safi. Ndio maana tukasema ni kwa huruma zake Putin kuwa Ukraine haiangamii. Vinginevyo Vladimir Putin angeamua kuiangamiza Ukraine ni dakika moja tu, kwa sababu naambiwa ana makombora, kuna Satan 1 pale, kuna Satan 2 Sarmat hizo, alafu kuna makombora mengi. Hata juzi amepiga kombora, mifumo ya ulinzi iliyopelekwa Ukraine hata haijaona. Kwa hiyo ndio maana Putin hapigani Vita vya kijinga, vita vya kipuuzi, vita vya kishenzi. Putin hapigani vita vya kiwenda wazimu. Putin hapigani vita vya kishetani. Putin hapigani vita vya kipepo. Putin hapigani vita vya hovyo. Putin hapigani vita vya kuua mpaka watoto wasiokuwa na hatia, maskini wa Mungu, vitoto vimekufa vimepangwa hivi, mnaenda kulipua mahospitali huko Gaza. Sasa hospitali unaenda kulipua kwa ajili ya nini? Wewe umesema mimi naenda kuwasaka hawa manyang'au. Si uingie kwenye hiyo operation ya kuwasaka, kwa sababu wao wenyewe Israeli wanajua wakiingia pale moto watausoma, kwa sababu hawa jamaa wa Hamas wana nini? Wana mateka waliowateka kutokea huko Israeli. Wanajua kabisa. Ndio maana inabidi waanze kupiga piga tu popote tu, piga ovyo ovyo. Na Marekani husikia akiongea, lakini ya Urusi anasema Putin ashtakiwe kwa sababu alichukua watoto akawapeleka Urusi, wakati wale watoto ni kwa usalama wao. Lakini Marekani huyu anaenda kusapoti mtu ambaye anaua watoto bila huruma. Anaenda kumsapoti mtu ambaye analipua hospitali, kwa sababu kwenye sheria za vita hutakiwi kulipua miundombinu. Umeona? Ndio maana Putin unaona akienda hapo Ukraine havamii mahospitali, usikii Putin, ni wao wa Ukraine ndio walikuwa wanafanya hiyo michezo. Mara wavamie hospitali wamsingizie Putin, lakini Putin ni mtu mtakatifu yule. Yule Mungu huyu tunayemwabudu ndio yuko ndani ya Putin, kuifundisha dunia adabu, kufundisha mashetani adabu. Nikushukuru sana mwana ukoo wa Mwafrika. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na usiache kulike na kusubscribe kwenye channel yetu ya Ukoo wa Mwafrika ili kila video tunayoipandisha basi uweze kuwa wa kwanza kuipata. Nakushukuru sana. Asante sana.